Leta timu za nje inatusaidia kupata flavor tofauti na kuona jinsi wenzetu walivyosogea, lakini kwa jumla ilikuwa ni mechi nzuri. Kubwa ilikuwa ni mechi ya wananchi. Yanga wamecheza vizuri katika hali ya kawaida, hawajawa pamoja kwa muda mrefu, lakini nafikiri benchi la ufundi la Yanga litatumia fursa na mechi ya leo kuangalia mambo ya msingi katika kujaribu kuibadilisha timu, kuitoa hapa ilipo na kuipeleka kwenye hatua za juu zaidi, lakini ukizingatia kwamba tumeona vipaji vya mtu moja moja, uwezo ambao kila mmoja amejaribu kuprove. Kubwa ambayo naweza kusema kwamba timu inaonekana kucheza kwa kasi ya aina yoyote ile, kasi ya kati, lakini kasi ya juu, lakini pia ni wachezaji ambao wanaonekana kuwa na uvumilivu, overall endurance kitaalam tunaita, lakini wana nguvu pia, overall strength, lakini wana special explosive, kwa maana ya kwamba mtu anaweza kaamua kupiga engo yoyote ile, lakini akaamua kuchaji kuondokea kwenye eneo lolote lile, akiwa kwenye zero point ama akiwa kwenye muondoko, kwa maana anakuwa anatembea, mpira unakuja, anaondoka. Timu inaonekana combination iko vizuri, composition iko vizuri. Ni sala sasa la mwalimu kuangalia kwa namna alivyoona kwa kiufundi, nani atahitaji kucheza na nani, aongeze nini kwa kila mmoja, na timu nzima aongeze kitu gani, na mwisho wa siku awe na kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, sababu tumeona second half walioingia timu haikupata mabao, na kama ulivyokuwa unatangaza Chacha Maginga, timu ya Burundi imeonekana kushambulia zaidi, kwa maana kwamba walioingia wa pili kuna mahali fulani kulikuwa na udhaifu kiasi kwamba Burundi licha ya kwamba walikuwa 9 kwa maana ya ndani na golikipa wao wa 10, wameweza kupossess na kushambulia kwa nguvu kubwa wakiwa wamepata kona nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio mambo ya kiufundi ambayo tunasema mwalimu ambaye anatumia takwimu na hesabu kwa vyovyote vile atafanya mambo mengi ili kuelewa timu yake na hatimaye kuigeuza na kuipeleka kwenye philosophy ya Yanga, philosophy ya yeye mwenyewe, lakini itategemea ni kwa namna gani atapata ushirikiano wa kila mmoja aliyoko nyuma ya timu ya Yanga. Mimi kwangu mimi ulisema kitu fulani, nani mchezaji bora wa mechi ya leo? Kwangu mimi ni Shomari Kibwana, fullback right wa Yanga. Unaweza kuona baada ya kutoka timu imerudi chini, lakini wakati akiwepo yeye na Deus Kaseke timu ilikuwa inapanda muda mrefu na inakwenda kwa uhakika inafika. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi kwa mechi aliyocheza dakika 45 Kibwana licha ya udogo wake, lakini ameonekana kuwa ni beki bora, beki mzuri ambaye ataziba pengo la mchezaji aliondoka mzoefu Juma Abdi. Chacha Maginga.
Asante sana Shomari Kibwana, 100%. Mwalimu Kashasha amekupitisha, unastahili kuichezea Yanga pamoja na wengine wote, na wote mlikuwa mkifuatilia kwa kweli. Na tukasema kwamba Yanga wamelamba dume katika wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili. Sisi hatuna mengi sana, tunashukuru sana wadhamini wetu.
Wana uelewano mzuri, wana utulivu licha hiyo kadi nyekundu hizo inaweza kuwa ni tabia binafsi ya mchezaji mwenyewe, lakini kwa ujumla ni timu ambayo ina deserve kuwepo kwenye wiki kama hii. Watanzania kwa ujumla wetu tuangalie vipimo na viwango vya wachezaji ambao wamekuja katika msimu mpya 2020-21. Timu zote imefanya warm up nzuri ukizingatia hali ya hewa ilikuwa ni jioni, lakini wamefanya warm up takriban kama dakika 15 hivi ambazo kitaalamu zilihusisha mambo yote ya msingi. Short sprint kwa wana mbio fupi fupi, kugusa mpira tunasema football familiarization, lakini baadaye wakawa wanapiga long ball kwa maana kujipanga kupiga mipira mirefu ambayo tunaiona ikitokea kiwanjani, na hasa cross pamoja na mabeki kuhamisha mipira pale inapobidi. Baada ya mechi kuanza, dakika 45 zimekatika. Yanga amekwenda mara 16 kwenye eneo la mwisho kwenye final third, wakati hawa Eagle no au Noa Athletic Club wakiwa wamekwenda mara 5 tu. Unaweza ukaona kwa hesabu ya haraka, sina haja ya kusaidia wananchi wenzangu kufanya hesabu, ni hesabu ya vijiti, hesabu nyepesi mno. Chukua 45 gawa kwa 16, chukua 45 gawa kwa 5, alafu utajua Yanga kafika kila baada ya dakika ngapi anakwenda na kila baada ya dakika ngapi Eagle Noa Athletic Club anafika. Mipira ilipigwa golini on target, Yanga mipira 5 on target, off target mipira 3. Hawa wageni wetu kutoka Burundi mipira 2 on target na mipira 2 off target. Mashambulizi ambayo nitaka kusema magoli ambayo hayakuwa mabao tunaita near miss ama close miss. Yanga ndani ya penalty box wamekosa nafasi mbili za wazi, moja ilikuwa ni ya Ditram Nchimbi, lakini nyingine ilikuwa ni ya Sapong ambaye alikimbia na ule mpira bahati mbaya ukaja kwa nyuma, lakini otherwise wamekuwa wakijaribu kuliandama lango la vijana. Eagle Noir Athletic Club hawajapata bahati ya kukosa bao ndani ya penalty box ama nje ya penalty box. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, ni 0-0. Nje ya penalty box Yanga foul 7 na hawa wageni wetu Athletic Club Eagle kutoka Burundi na fouls 6. Mashambulizi kupita pembeni unaita side movement yanayozaa side cross, kwa maana ya kupeleka mashambulizi pembeni, Waswahili wanasema kumwaga maji.
Yanga wamepita mara tano, mara sita kulia, combination ya Shomari Kibwana na Deus Kaseke mara sita, na upande wa kushoto aliko Mustafa Yasini na mwenzie huyo Kisira Tusinda mara nne. Jumla wamepiga krosi 9, wakati hawa wageni wetu wamepiga krosi 2 tu na zote zilitokea upande wa kushoto. Kwa tafsiri fupi ni kwamba wanacheza zaidi upande mmoja wakiwa wanapeleka mashambulizi, lakini ili wafike golini wanatumia upande mmoja wa kushoto, na la sivyo fullback ya kushoto ya upande wa Yanga inaonekana inakwenda sana huku nyuma anachagep, lakini fullback ya kulia ya Yanga anakocheza Shomari Kibwana amekuwa atoi nafasi waweze kupiga cross, tunaita track down, kwa maana kwamba haruhusu watu wainue mipira wapeleke maji ndani ya penalty box ya Yanga. Offside kwa Yanga 2, kwa upande wa wageni wetu hawa kutoka Burundi hakuna hata moja. Maana yake ni kwamba forward line haiendi, au kama sivyo back line kuanzia midfield ya Yanga, hasa holding midfield, huyu anaitwa Mukoko, inawezekana amedhibiti sana mipira ambayo inataka kupenyezwa kwenda kwa washambuliaji wawili. Kwa hiyo hawajavuka kwenda mbele, hata offside hawafanyi. Yanga offside 2, kadi moja wa Yanga, kadi 2 kwa upande wa wageni, na hizo mbili zimezaa moja nyekundu na mchezaji katoka nje. Goli dakika ya 46, karibu dakika za ziada. Kona kwa upande wa Yanga 2, moja kila upande la matunda. Kwa upande wa wageni amna kitu. Vitendaji ama viashiria vya kiutendaji, kasi nzuri Yanga, constant speed tunaita high pace. Tuisila Kisinda anakwenda vizuri sana, wanacheza kwa kukaba vizuri pale eneo la katikati, coordination iko vizuri, 6 nambari 8 wake, supply line kwa maana mstari wa ugavi ambaye anatengeneza Bakari Nondo Mwamnyeto na mwenzie Shaibu Ninja wako vizuri, wamegeuka kuwa wachezeshaji kwa maana ya kwamba ni playmakers wakiwa wanacheza na fullbacks wao kushoto na kulia. Chances za mbele zimepatikana, lakini hawajatumia nafasi zetu vizuri. Kwa upande wa wageni wazuri kwenye kuswitch play, mipira kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa pasi fupi fupi, ball control iko nzuri, ground football wanacheza vizuri, ni wazuri sana kwenye touch ya kwanza, ni wabunifu lakini wanyumbufu, lakini wana mfumo tunaita snake strategy, wanacheza zaidi wengi nyuma, halafu mkijaa kwenye eneo lao wanapiga moja ndefu, wanashambulia, lakini bado hawajafanikiwa kwa sababu ya uimara wa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Shaibu Ninja wanaocheza kama walinzi wakati wa Yanga. Kwa ujumla mechi ni nzuri, kasi ni ya juu, tunaita semi speed ama economy speed, ambapo wachezaji wote wanaonekana kucheza kwa kujitolea, kucheza kwa kujituma, lakini kikubwa wakitawala maeneo na nafasi ambazo zinapatikana. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana. Mpira bado ni mapumziko, dakika 45 za mwanzo. Kama tuweza kusikia uchambuzi mzuri kabisa huu ambao unaonyesha jinsi gani ambavyo mambo yalivyokuwa matamu katika ndani ya dakika 45 za mwanzo. Paul Ningo huyu mwakilishi wa wananchi huyu akiwa Houston Texas kule.
Wanakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu timu yote hasa wachezaji wa mbele wanaweza kukaa na mpira mgumu. Kwa hiyo kwa ujumla wake bado wanaonekana Yanga kuna kitu kimebadilika na usajili umefanyika si kwa kubahatisha, ila ni kwa kujali mahitaji ya timu na hasa kiufundi. Chacha Maginga.
Asante sana Tata Elias Lange Magige Mkuria huyu anasema mpenda Yanga, anasema lete raha. Watani wao hao walikuwa wanawakosesha usingizi kweli kweli, basi watakuwa wamepata salamu. Asante sana, wasalimie Ukuriani huko. Tata Range Afande Mabondo naye vile vile anasema anaitakia ushindi Yanga. Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia matangazo haya ya TBC moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ting mashabiki najua huko vicheko.